Akabaki nacho ndani, asishare na watu wengine.
Okay, and this is why unapenda kwenda Marekani ili at least upate exposure.
Of course, unajua unaposafiri, unajua wanasema traveling is part of learning.
Yeah.
Unajua wewe Mr. Pius, ukikaa hapa Dar es Salaam miaka yako yote, na mimi ambaye nimekaa Mwanza, si ndio?
Yeah.
Alafu nikasafiri kwenda Kampala, nikaenda na Kenya, mimi nakuzidi sana bro. Hata kama umekaa city Dar es Salaam kwamba ni jiji maarufu East Africa, unaona?
Okay, yeah.
Kwa sababu mimi tayari nishatoka nje, nimeshaona watu wanafanya nini. Unaona, naweza kutoka kuna idea kaje sema kwa nini sianzishe juisi ya mua hapa ya kukamua juisi ya mua, si ndio? Kumbe hata aliyekuja na idea ya kukamua juisi ya mua aliona sehemu.
Au kwa nini au kwa nini usiende kule kule Usukumani? Nimezoea ile michembe, sijui vile viazi vikavu. Kwa nini usiamue kuanzisha package ukaanza kuvipack unauza baada ya kupata exposure? Nani? Sorry.
Yes.
Sorry. Nani? Tuzungumze sasa, wewe kama kijana uko unafanya hivi vitu vyote vinne. Na pengine kuna kijana mwingine, wewe umepita shule, umefanya shule na unajua kwamba mpaka sasa hivi unachokifanyia kazi sio ulichokisomea.
Yes.
You understand?
Yeah.
Ni uwezo binafsi ambao unakubadilisha mpaka unafanya hivi. Tuna namba kubwa ya vijana ambao wanatoka vyuo, sawa, ambao wanaanza kulalamika kuhusu kazi, na mara nyingi unajikuta kwanza hawana hata hizi akili za kibunifu.
Yes.
Inamgharimu kijana kiasi gani mpaka kupata uwezo wa binafsi wa kufikiria kuanza kufanya, kuchukua maamuzi ya kufanya hivi vitu binafsi tofauti na kila alichokisomea, ili tupunguze hawa vijana wanaolaumu na tuweze kuwa na vijana wengi wanaoleta impact kwenye jamii? How was it easier for you, na inamgharimu vipi kijana wa sasa? Itamgharimu nini kijana wa sasa mpaka aweze kushift mind yake kuweza kujikita kwenye utendaji kazi?
Yes. Kusema it wasn't easy actually, ngoja ni correct, it wasn't easy kwa sababu hata mimi nilivyorudi nyumbani ni mpaka nianza kujitafakari sema au labda kuna there is something wrong labda kwenye ukoo wetu, lakini ni kwamba ni mtu wa kunetwork, lakini nikikaa na mtu mwingine rafiki yangu labda nimetengeneza urafiki mpya, nikisikia story yake sasa napenda kusikia story za watu, naona kama challenge ambazo anazo ni the same na mimi, kuna kwamba kumbe situation ni ile ile, kwa I don't know, yani sina sababu ya ku give up, kwa I have to fight, kumbe situation ipo hivyo, unaona.
Yeah.
Na kiangalia kweli kwamba unemployment rate kwa Tanzania ipo kubwa, unaona, kwa unaona kwamba unakuta kwamba sio mimi peke yangu.
Iko kubwa na inaendelea kuongezeka kwa sababu idadi ya watu inaongezeka zaidi karibia maradufu.
Yeah. Yes. Na hivi tunavyoongea, jana tu ilikuwa jana Ijumaa, wanafunzi wengi wamemaliza vyuo mwaka wa tatu, kwa hiyo maana yake wameingia mtaani. Kwa hiyo wataanza kutafuta internship, si volunteer, vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo unakuta tena watu wameongezeka mtaani na bado watu wameweza toka 2015 hawana ajira, si ndio? Kwa hiyo sasa cha msingi tu ni kwamba mtu inabidi akubaliane na ile hali kwamba bana, situation iko hivi, basi atafute nini? Atafute plan B. Lakini it wasn't easy hata kwangu mimi. Ila nilitafakari nikasema why? Yaani nianza kujiuliza maswali mengi sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinachangia sisi Watanzania kuwa waoga ni ile mtazamo kwamba watu watanionaje.
Yeah.
Nikupe kidogo yani kihistoria kidogo nyuma baadaye.
Yeah.
Mimi nyuma kidogo. Mimi kipindi naanza nachukua decision ya kusema na kwamba nakuwa MC. Nilipost nakumbuka nilipost status nikaandika pale, "Oh, MC Njanda, call this number for bookings," na nini na nini. Kuna jamaa mmoja nimesoma naye chuo darasa hili moja, alinifuata, aliniinbox akaniambia, "Ah bro, ndio umekuwa MC? Ah, kweli maisha magumu." Unaona eh? Kuna kuta kwamba ni yani watu ambao tunakwamishana sisi wenyewe, ni sisi wenyewe vijana, sisi wenyewe tunakwamishana sisi wenyewe. Sasa na mimi hapo ningesema, "Ah, kumbe kweli MC kitu kibaya. Kumbe kwa maana ndio nikaa mimi sina kazi, si ndio? Alafu nimeanguka MC. Ah, ningeogopa nikasema bana mimi hizi naachana hizi harakati." Lakini mimi nisema okay. Alafu sasa kizuri zaidi ile message ni screenshot alafu nikaitunza. Kwa maana yani nimetunza ile kwamba ni kwamba moja ya challenge ambayo nikutana nayo ni hii hapa. Kwamba nasema kwamba mimi ni MC, mtu akanicheka, si ndio? Kwamba kweli maisha magumu. Jambo jingine kwenye challenge ambayo nishapata kwenye MC, mimi nishafanya show bro. Mtu akanipa advance, afu iliyobakia akanidhulumu. Afu ni kijana mwenzangu. Lakini sikuchukua hatua yoyote wala nini, lakini kama tu kwamba bana ndio challenge za kazi zilivyo, si ndio? Lakini mtu kwa unaona kwamba sisi vijana wenyewe tunakwamishana sisi wenyewe, kwa sababu aliniita kwenye kamati tena akiwa pamoja na mama yake, wakaniambia tunakupatia advance hii hapa, si ndio? Hii nyingine tutakumalizia nini? Ukishafika nani kwenye eneo la tukio na ukishamaliza show tunakumalizia hela yako. Kwa uaminifu tu siku nikasaini pale ile hela basi. Lakini iliyobakia sikulipwa bro. Mpaka leo ninavyoongea hivi sikulipwa ile hela. Unaona?
Lazima Umezungumzia huyu jamaa ambaye kipindi unaanza MC ilikuwa hizi kwako akakatisha tamaa kwa kusema hivyo, alafu wewe ukai screenshot ukaiweka ile message, ndiyo imekumotivate mpaka sasa uko hivi. Ukiwa unazungumza labda na vijana wa Tanzania ambao wanahofia kuanzisha jambo lolote, nataka uzungumze katika engo mbili, kwamba umzungumzie kijana wa Tanzania ambaye ana fight kufanya mageuzi kwenye maisha yake, kama ambavyo ulikuwa una fight, tukichukulia ile process, mchakato ule wa kuingia kutoka kwenye ule ujana wa awali kuingia kwenye MC, alafu na huyu mtu ambaye alikuja kukufanyaje, aliyekukatisha tamaa, tumuaddress kijana wa Kitanzania, hivi vitu kama hivi kwenye maisha yetu anakabiliana navyo vipi yeye, kwa sababu it's not necessary awe kwenye UMC, anaweza akawa anaamua kuingia kwenye kitu kingine.
Kitu chochote, yes.
Yeah. Nataka kwa experience yako ushare hivyo hizo hisia mbili kwa wakati mmoja kwa jamii.
Okay. Naomba tu niishie kwa kusema kwamba yani unapokuwa unafanya kitu chochote katika jamii, yani challenge ni part and parcel ya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Yani mtu yeyote, mtu hata kina Jack Ma ukisikia stori zao, Jack Ma kipindi anaanzisha kampuni yake ya Alibaba, anakwambia alikaa miaka 3 hajapata customers mpaka aliamua yeye mwenyewe kwa hela zake kununua bidhaa zake mwenyewe, alafu aka publish kwamba oh, the company now is working na nini na nini, kwa tutapata customers, lakini nini ameincur cost mwenyewe, unaona? Hii tu kuwaaminisha watu kwamba kumbe inawezekana, watu ndio wakaanza kuielewa sasa Alibaba nini .com na hiyo. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba hizi challenge zipo tu siku zote, unaona? Sababu hata haikuwa rahisi hata kwa Bill Gates kuanzisha Microsoft, unaona? Kuna challenge ambazo alizipitia. Sasa zile challenge ukizikabili ndio unakuta nini? Kuna neema baadaye. Ndio maana hata kuna msemo mmoja nani Nelson Mandela anasema kwamba a dreamer is someone who have never give up on his dreams. Unaona? Yaani dreamer ni mtu ambaye hajakatisha tamaa nini kwenye kufikia ndoto zake. Unaona? Kwa hiyo challenge ni vitu vya kawaida sana. Na alafu na ukiangalia sasa kwamba mtu ambaye anakupa challenge ni mtu ambaye hata yani hana mafanikio yoyote. Kwa hiyo inakumotivate zaidi kwamba kumbe huyu ananiambia hivi alafu yeye mwenyewe hana chochote. Kwa hiyo sasa ngoja mimi ni fight nini nini baadaye nini nije nimuonyeshe. Unaona? Yeah.
Hivi makuzi yetu au haya malezi tunaolelewa na wazazi wetu yanatujenga vipi kwenye kutupa uwezo wa kupambana na challenge kwenye maisha?
Mimi naweza nikafikiri kwamba kwa sasa hivi katika karne hii ya 21 vijana wengi sana wamekuwa na mwamko tofauti na way back huko nyuma. Unaona? Zamani ilikuwa yani tunakuwa tu ile mazingira kwamba sasa watu ambao wamekulia vijijini. Mtu aliyekulia kijijini akipata kidogo exposure ya kusoma, yani huyo atahakikisha anasoma to the maximum. Unaona? Lakini wengi wao huwa wakisha darasa la saba, yani la saba kafa, yani ameenda sana. Watu wengi wao vijijini wanaisha darasa la 4, la pili, anakuwa school dropout, anaenda kuchunga ng'ombe wapi hivyo. Unaona? Mimi I've been to rural areas. Vijana watoto yani wanafurahia kwenda kuchunga ng'ombe zaidi ya kwenda shule.
You have been ama ndo asili yako?
I have been, yani nimewahi kutembelea.
Okay.
Actually mimi nimezaliwa Mwanza, unaona?
Okay.
Lakini sehemu za vijijini nimetembelea sana. Nimetembelea sana kwa bibi wapi, yani nimetembelea sana. So yani unaweza ukajifunza vitu kwa unaona kwamba traveler is someone ambaye anajifunza vitu, si ndio? Kwa hiyo unaposafiri unakuwa unajifunza vitu mbalimbali. Kwamba kumbe sasa hii ina hiki na hiki na hiki.
Okay.
Unaona?
Unawezaje kulinki maisha yako ya nyuma uliyoyapitia kwenye maisha yako na hiki unachokifanya kwa sasa hivi? Vina uhusiano gani? Labda yale malezi ya kule nyuma yalikufanya uwe nani wa sasa?
Kiukweli siwezi nikalink sababu bado sija make kivile, lakini at least naona kama kuna progress, unaona? Kwa sababu mpaka uje kupata mwaliko wa interview, maana umeshaona mimi nafanya nini kwenye jamii, si ndio? Umeshaona kwamba kwenye activity ambazo nazifanya, umeshaona kwamba mimi nafanya nini. Kwa hiyo naona kama ni mwanzo mzuri. Naona yani I can see the green light. Unaona? Kwa hiyo tofauti na zamani ilikuwa ni ile kwamba nimeshajengewa ile mentality kwamba nikimaliza shule ibidi niende chuo, nikimaliza chuo nitapata kazi. Nikishapata kazi labda nitajenga, nitaoa, nitakuwa na gari hivyo. Lakini unakuwa hauna ile self awareness kwamba labda nipambane niwe mjasiriamali, labda ni make mwenyewe, yani nisitegemee ajira. Sababu ajira tu ni kama utumwa, si ndio? Unaweza kukuta mtu ambaye anauza anachoma mahindi pale anakuzidi mtu ambaye ameajiriwa. Unaona? Lakini kwa sababu ile mtu anaona kwamba yani mtu akiwa na ajira kidogo anakuwa na security, pia anakuwa na heshima hata mtaani, si ndio? Kama naenda kazini hivyo. Lakini hizo ni mentality tu. Lakini watu wengi.